Hii ni Stitch na mimi naitwa Abdi Millionaire. Now nimeanza kwa makofi, yani shangwe kubwa sana zimwendee mtu mmoja sana, na lazima tuji proud kwamba huyu ni Mtanzania na ni mwanamke wa Kitanzania na ni mwanamke wa Kiafrika na ni mwanamke kutoka kitongoji cha kule Mbeya. Huyu si mwingine ni Tulia Ackson. Tuongeze tena. Karibu kwenye Stitch. Bana, wiki nzima hii yeye tu ndo anatamba na international huko kwenye bunge la IPU. Amekiwasha Tulia Ackson alipoulizwa kwamba je, amejisikiaje kushikana mkono na mhalifu wa kivita Putin katika matembezi yake ya nchini Urusi. Bana, hili swali aliulizwa na huyu jamaa alimuuliza Mheshimiwa Tulia Ackson. Na nikwambie kitu kimoja, siku zote hawa watu wenye ngozi sio kama zetu sisi, yani they always bring us down. Sijui unanielewa Kiingereza? Yani siku zote huwaga wanapenda sana kutukandamiza. Sasa wamekutana mwamba, unajua nikwambie kitu kimoja leo, nataka niwaambie, yani niwasomee yale ambayo alikutana nayo na majibu aliyompa huyu jamaa Lithuania. Alipewa yani alipewa za uso na Tulia Ackson. Sikiliza, mimi hapo kwenye Stitch ndo tunashona hapa. Mimi nashona kama kitu kimechanika na kishona na kiweka sawa hapa hapa. Bana, sasa akauliza, akajitusu kuuliza hilo swali hilo. Mheshimiwa Rais, ningependa nikuulize kuhusu safari yako ya Urusi. Ulijisikiaje uliposhikana mkono na mhalifu wa kivita Putin? Nani alikutuma kwenda huko kuliwakilisha bunge la IPU? Na matembezi yako nchini Urusi yameleta nini katika demokrasia na si propaganda? Na unakubali kuwa kutembelea Urusi kabla ya Ukraini ambayo ni muhanga ilikuwa ni kosa? Na je, unajutia kosa hilo? Akamaliza hapo, asante. Hapo sasa natamani nichukue maji yale ya GSM yale nishushie kwanza. Sema hapa maji sasa ndo sina. Kameramani wangu hajaniwekea. Ingekuwa fresh sana nishushie, maana joto na kijasho itaanza kunitoka kwa jinsi tu nitakavyoinyosha yale maneno ya Tulia Ackson, yani atakavyoyanyosha. Bana sasa sikiliza kameramani wangu, nashukuru sana. Ngoja nishie kwanza. Nishie kwanza na maji haya hapa niliyokuwa nayo. Ila ushanielewa. Sasa bwana, hapa nimekaa fresh. Hapa nimekaa fresh. Sasa bwana huyu Lithuania anapewa jibu na kamanda. Mimi namuita sasa hivi, kwa sasa hivi namuita kamanda, ni revolutionary number one in Africa and in the world. Woman number one from Tanzania. From Mbeya City. Tulia anamjibu. Anamatulia sasa ndo atulie. Anamwambia Lithuania, umeuliza maswali yafuatayo na mmemsikia. Mmesikia haya. Barua na sasa hapa anaanza barua zilizotumwa pande zote, ndugu wajumbe, barua zilitumwa Kwa uwazi na zinaelezwa. Na kama unahitaji nakala ya hizo barua, kwa kuwa sio siri, utapata kopi zake. Utapatiwa tu. Anaambiwa baraza. Sasa hapa namwambia barua za kuitembelea pande zote mbili, amini Ukraini na Urusi, zilitumwa kwa uwazi. Safari yangu ilipaswa kuanza kutembelea Ukraini. Ukraini ilitujibu kuwa siku na siku tuliyopanga kuitembelea Rais Zelensky. Zelensky hakuwepo nchini, alikuwa New York kwenye kikao cha NATO. Kwa hiyo ningewazuia wasiende kwenye huo mkutano? Hapana. No, hawezi kuzuia. Hana nguvu hiyo. Hana nguvu hiyo ya kuzuia. Hana nguvu hiyo ya sasa akasema hapana, kwa namna yoyote. Sina hayo madaraka. Nipate tishu? Hapana. Ngoja niendelee nisipate tishu. Ngoja naendelea bila kupata tishu. Hivyo hivyo. Anasema hapana, sina madaraka hayo. Na ni kipindi hicho mkutano wa BRICS ulikuwa unafanyika. Kwa hiyo ningeacha kwenda Urusi kwa sababu Ukraini haikuwa tayari kunipokea. Yani angeacha kwenda Urusi kwa sababu Ukraine haiko tayari kumpokea muda huo. No, no way. Life gotta go on. Life's gotta go. Yani maisha lazima yaendelee. Watu wanakufa, wanaumwa, sijui nani kavunjika mguu. Lakini maisha yanakwenda, yanaenda mbele. Hiyo ndio ilivyo. Anamaanisha hivyo. Unaona bana? Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu IPU inaamini katika mazungumzo ya amani. IPU imejikita katika diplomasia ya kibunge, na ndo maana nilifanya nilichokifanya na nilifikiria angalau ningepewa pongezi. Ningepewa pongezi hata kwa hizo jitihada ndogo nilizozifanya, na sio kunilaumu kwa mambo ambayo sijayafanya. Hapa nasema kwamba yani afadhali kidogo tu wangempa pongezi. Pa, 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 pa. Au wangempa pongezi ya. Kungekuwa na ubaya, Lithuan, ungekuwa na ubaya ungempa tu hizo pongezi. Spika wetu wa bunge la Tanzania, ingekuwa ubaya, lakini ukataka tu payuka. Kwa sababu ni anatoka Tanzania. Sikiliza mambo ya mwisho hapa, anatiririka hapa. Tulia anawatuliza. Anamwambia haya nilichofanya mngenipa hata pongezi. Unauliza ni nani aliyenituma? Kwani ni nani aliyemtuma? Anauliza hapa, naambia sasa hapo anaanza kuchana, anaanza kuwachana bunge zima, baba anawachana. Sasa hapa anaambia unauliza ni nani aliyenituma? Kwani ni nani aliyemtuma rais mstaafu kuitembelea Kiev? Tafadhali, inapaswa kufikia hatua ambayo nimejieleza mara nyingi kwenu kwa kila mtu aliyetaka kueleweshwa. Unasikia bana? Mtu yote aliyetaka kuelewesha alieleweshwa. Yaani Tulia aliwaeleza na akaeleza tena. Sijui unanielewa? Sijui nichukue tissue. Yaani sijui nifute, lakini anyway nitaendelea. Yaani kisha waeleza sana. Kila mtu alitaka kueleweshwa, alishaeleweshwa.
Hapa sasa anamuuliza, anaulizwa Lutheran, anaulizwa tena, anaambiwa, kwa nini hukuniuliza swali hilo nilipotembelea Israeli? Kuniuliza swali hilo nilipotembelea Palestina? Hukuniuliza swali hilo eh? Hujaniuliza swali hilo nilipotembelea Sudani? Sehemu za kivita zote hizi sehemu zote watu wanapigana vita tu, lakini hajauliza huyu Lithuania, hajamuuliza mheshimiwa spika, mheshimiwa rais wa bunge la dunia, hakumuuliza maswali yote haya matatu haya, lakini kamuuliza tu hilo na kama na kumkandamiza kwa sababu ya so cameraman na mkali we acha tu. Anasema kwa nini hujaniuliza maswali yote hayo? Hujaniuliza maswali yote hayo eh? Hujaniuliza hilo swali nilipotembelea sehemu zingine. Nafikiri tuwe na uaminifu. Tuwe na uaminifu. Mna rais ambaye anapaswa kutenda kwenye madaraka yake. Hapa sasa sikiliza, ishawachana, ishaongea ukweli na kiukweli. Nikwambie kitu, sijui kama mnakumbuka hii 1990, 1990, Nelson Mandela alipoitwa New York, kuna hall fulani huko Marekani. Kuna mtu kutoka Israeli alimuuliza, kwa sababu Mandela alienda kuonana na kina Gaddafi na Fidel Castro, wale walikuwa maadui wa nchi zile. Sasa Mandela alivyoulizwa kwamba, tena aliulizwa kikejeli sana, kikejeli, kejeli, maulizwa maneno ya kejeli sana. Akaulizwa, wewe Mandela ungependa sijui yule Fidel Castro aje kuwa rais wa nchi yako Afrika Kusini? Ndio kipindi hicho ndo katoka jela tu. Alimjibu maneno kama haya ya Tulia Jackson alipomjibu Lithuania. Yaani yanaendana hivi hivi. Mandela alimjibu kwamba nyie, anasema kuna wanasiasa wengine wanahisi kwamba wao wakiwa maadui na nchi fulani na wenyewe wanataka na sisi tuwe maadui na hizo nchi. Hiyo haiwezekani. Mandela alipitisha hapo hapo, kuna dedeki mbele ya watu weupe, kuna dedeki, hall zima limejaa watu weupe, watu wakapiga sana makofi. Madiba hiyo. Sasa Tulia Ackson amewajibu hivyo hivyo, yaani mkondo ulikuwa vile vile. Nakupongeza sana, nikupe tena lingine. Nikupe tena pongezi lingine. Halafu naenda kwa Tulia hapa. Halafu akamaliza na kusema kwamba nipeni nafasi niongoze, sio kunilaumu kwa sababu natoka nchi fulani. Kwenu nyie wengine mnadhani bado, sikiza kwa makini, wani wazungu wengine hao wanaambiwa, wazungu wengine wanaambiwa kwamba nyie wengine mnadhani kwenu nyie, fikira zenu mnadhani kwenu nyie bado tunatawaliwa kifikira. Hapana, ule muda ushaisha, ule muda wa kutawaliwa ushaisha. Mr. White people, those who are thinking that way, sijui mnanielewa, it's over. Listen, stitch hii hapa. Ever in history of Tanzania, we have never ever hear no leader speaking international to white people like this.
You white people can hear me because I'm speaking your language. Blaza, ndugu zanguni wa Tanzania, kashona, kashona Stitch, yani kashona. Mheshimiwa umeshona. Mheshimiwa anasema saluti sana. Mheshimiwa umetuheshimisha. Spika wa Bunge umetuheshimisha. Watu wa Mbeya mna mtu na mtu na kilo, si na nusu. You understand? Mtu sio na nusu, mtu na kilo, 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 whatever you say. Jamani, respect kubwa sana. Mi nataka nimalize na stitch kama hii hapa. Fanyeni mtakavyofanya, fanyeni mtakavyofanya. I'm proud of my people. I'm proud of you, Tulia Ackson. Umefanya kitu kizuri, dunia nzima itatuheshimu kuanzia leo, kuanzia sasa hivi. They know, wanajua sisi tunatoka wapi, wanajua sisi wakina nani, wanajua sisi tuna akili gani. What we have in here. We are not just people who can just push around. You cannot push around us. Why you wanna push us around like we some kind of like some kind of ndondocha? You cannot push us. They know now. Na aliyeuliza kapata hiyo alichokipata. Asanteni sana. Hii ndo Stitch. I'm out.